Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Hata kabla ya kuku kumeza punje, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameanza kudondoshwa polepole, huku baadhi ya viongozi walikuwa wakimuunga mkono wakionekana kuanza maisha mapya ya kisiasa bila yeye. Karibu tena katika kituo chako nambari 1 ili uweze kuelimishwa na kufahamishwa. Asante. Matumaini ya Rigathi Gachagua kusalia kwenye wadhifa wake yalizikwa mnamo Alhamisi wiki jana baada ya jopo la majaji watatu kuondoa amri aliyokuwa ameizuia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Hatua hiyo ilipishwa kuapishwa kwa Profesa Kindiki kama naibu wa rais, huku Bwana Gachagua akibaki kuendelea na kesi mahakamani wakati ambapo mrithi wake naye akiendelea kuchapa kazi. Mnamo wikendi, mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alisema naibu wa rais aliyefurushwa amekubali hatima yake na kubanduliwa na wabunge ya kitaifa na seneti. Hii ni baada ya baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya kumpigia upatu awe mrithi wa Bwana Gachagua katika siasa za eneo hilo. Bwana Kahiga alikuwa mtetezi mkubwa aliyekuwa wa naibu wa Rigathi Gachagua, huku akikashifu sana Rais William Ruto kwa kumhangaisha naibu wake kisiasa. Gavana huyo alimkumbusha Rais William Ruto kuwa waziri wa Nyeri walimpigia kura, hivyo basi juhudi zao bado zitastahili kuelekezwa katika kuinua kaunti hiyo kiuchumi kama tu maeneo mengine ya nchi. Mwakilishi wa kike wa Kirinyaga Ann Njeri, ambaye pia alikuwa jemedari wa Bwana Gachagua, amemwambia aanze kushirikiana na viongozi wengine akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ili kuleta mwamko mpya wa kisiasa nchini. Viongozi kutoka ukanda wa Mlima Kenya wamedai kuwa Rigathi Gachagua alifurushwa serikalini kwa urahisi kwa sababu aliingia kwenye mkataba wa kisiasa na Rais William Ruto bila kuwa na chama cha kisiasa. Seneta wa Kirinyaga vilevile James Murango alisema kuwa lazima eneo hilo liwe na chama chake cha kisiasa ili isichukuliwe kama mgeni kwenye vyama vingine. Viongozi wengine wa kisiasa wanaopigiwa upatu kutoa nafasi ya Bwana Gachagua kama msemaji wa Mlima kwenye Kenya wanajumuisha gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, kiongozi wa Kenya Martha Karua na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata. Asante mpenzi mtazamaji, na ningependa kukuombea uwe na siku njema.